Miradi mitatu inaendelea sasa hivi. Kuna daraja la Jangwani limeshaanza kujengwa, daraja la Kigogo na daraja liko Kinondoni, madaraja matatu yameshaanza. So kinachofanyika moja kwa moja ni mkandarasi sasa hivi kupata fursa ya kuanza kujenga mto na ameshaanza kujenga. Hivi tunapozungumza amesha sign na wiki hizi wameshaanza kufanya mobilization. Sisi kama klabu ya Yanga tumepewa, nitakuja kwenye technical parameters, tumeshapewa elevation za hapa ambazo tunatakiwa tu, kwa sababu chini kutakuwa ni mtoni, ukitoka kwenye mto kutakuwa kuna green park ambayo watu watakuwa wanatumia kama sehemu za kutembea jioni na watoto kucheza. Hiyo inakuwa ni level ya pili baada ya mto. Alafu kuna level ya tatu ni level ya miundombinu ambayo ni uwekezaji wa ujenzi wa hoteli, restaurants na uwanja wetu. Kwa hiyo tumepewa elevation ya hapa mahali ambapo uwanja unatakiwa ukae, na hizo elevation tumeziingiza kwenye michoro kuhakikisha kwamba sehemu ambazo zinahitaji kujazwa tutazijaza kufika kwenye huo uwezo. Kuna mgongano wa kiufundi sisi tukiwa tumeanza au wao wakiwa wameanza. Kwa hilo liko la kwanza. Umeuliza swala la pili la right, naming right ya uwanja. Naming right ya uwanja ni right ya asilimia 50 kwa club na right ya asilimia 50 kwa mwekezaji. Nitakupa mfano, najua wote ni wanahabari na mnafuatilia vizuri. Klabu ya Atletico Madrid ina uwanja, historia yake ya nyuma ilikuwa inamiliki uwanja unaitwa Metropolitano, na baada ya hapo wakahamia kwenye uwanja wao mpya miaka kadhaa iliyopita unaitwa Vicente Calderon, ni jina la kiongozi ambaye alikuwa anasimamia hiyo timu. Baadaye klabu ya Atletico Madrid ikajenga uwanja mpya ukaitwa huo uwanja Wanda Metropolitano. Wanda Metropolitano ni mjumuiko wa majina mawili. Jina la kwanza la Wanda kwa maana investor, it's a Chinese investment ambayo ilikuja kushirikiana nao kwenye ujenzi, na wale wa China wanaitwa Wanda Investment, kwa wakachukua jina la Wanda kama sehemu ya jina la uwanja, na Metropolitano ikawa ni jina la pili la uwanja huo likiwa linarudisha historia ya nyuma ya klabu ya Atletico Madrid kwenye uwanja wake wa kwanza wa Metropolitano. Na baadaye Atletico Madrid baada ya kumaliza mkataba wao na Wanda wakahamia kwenye kampuni ya ndege ambayo nafikiri inaitwa Riyadh Air, something like that. Kwa ule uwanja ukaitwa Riyadh Air Metropolitano. Na mkataba ulipokwisha wa naming right wakampata mwekezaji mwingine kwenye eneo la jina, na sasa hivi hauitwi tena hao majina mawili, unaitwa jina jingine. Kwa hiyo klabu ya Young Africans kwenye naming right ya uwanja itabeba jina la GSM na itabeba jina la Yanga kwenye kuliita jina la uwanja wetu. Na GSM ambaye ana asilimia 50 ya right atakuwa na uwezo wa kumiliki jina hilo kama nusu ya ownership, na klabu ya Young Africans itakuwa na uwezo wa kumiliki jina kama nusu ya asilimia 50 ya umiliki wake. Na you never know, baada ya miaka miwili mitatu tukiamua klabu ya Young Africans tukaondoa jina letu la Yanga tukaweka mwekezaji kwenye naming right, tunayo hiyo nafasi na standard practice inaonyesha huko duniani. Kwa hiyo kwa ufupi, asilimia 50 ya jina itatoka kwa mwekezaji na asilimia 50 ya jina itatoka kwenye klabu ya Young Africans. Hiyo itakuja baadaye wakati wa naming right.
Kwa maswali mawili.
Yeah, maswali yako mazuri sana. Swali la kwanza ni kuhusiana na matumizi ya uwanja. Tunatarajia uwanja huu utakuwa ni multi-purpose, utafanya majukumu mengi. Ukiachilia mbali mpira wa miguu, unaweza kuhost matukio mbalimbali ikiwemo matukio ya kijamii kama matukio ya kidini. Tumeona kwenye viwanja vyetu mihadhara ya Waislamu, mashindano ya Quran, lakini tumeona pia mihadhara ya kina mama, tumeona pia mihadhara ya ndugu zetu wa Kristo, tumeona kwaya, mashindano mbalimbali ya kidini. Yote tumepata fursa ya kuyatengenezea platform ya wao kushiriki kwenye kutumia uwanja huu. Kwa hilo ni eneo muhimu. Uwanja huu utakuwa ni multi-purpose, utafanya majukumu mengi. Kama nilivyosema, pia kampuni ambayo itakayokuwa inaendesha uwanja huu itapewa jukumu la kuongeza mapato. Kwa hiyo huwezi kujilimit kwenye football peke yake. Tunatarajia watakuwa na nafasi kubwa ya kuuza huduma za uwanja ili uweze kutumika. Nakumbuka kwenye hilo eneo la matumizi kuna kijana wetu mmoja ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans.
Alitoa ahadi ya kwamba harusi yake atakuja kuoa uwanja wa Yanga utakapokamilika, na hii ni fursa pekee ya kwamba tutaruhusu shughuli za kiharusi pia kufanyika kwenye uwanja, na huenda ikawa kama atakuwa tayari anaweza kuwa ni mtumiaji wa kwanza. Sijui kama yuko tayari, I'm not sure, lakini anaweza kuwa ni mtumiaji. Kwa hiyo matumizi ya uwanja yatakuwa bila kikomo. Eneo la pili, uwanja huu utakuwa na quality ya juu sana. Kwenye maeneo ambayo tunayatazamia, tutakuwa na maeneo ya watazamaji wa kawaida, tutakuwa tuna maeneo ya watazamaji ambao ni VIP, kutakuwa kuna maeneo ya VVIP, kutakuwa kuna maeneo ya boxes. Nafikiri muda mchache ujao media unit ya klabu ya Yanga itaweza kuonyesha muonekano wa ndani wa uwanja. Utaona kutakuwa kuna boxes, yani mtu anaweza kuwa na akanunua au akalipia chumba kimoja katika uwanja kinachobeba watu 10, na chumba hicho kitakuwa kina mahitaji yote kuanzia makazi, utakuta sofa, utakuta television, utakuta counter ya vinywaji, utakuwa na choo cha kwako binafsi, lakini pia utakuwa na uwezo wa kutazama mpira ukiwa hapo ndani na kioo kikubwa kitakachokupa fursa pia kutazama uwanja ukiwa ndani ya chumba chako. Lakini pia utakuwa na uwezo wa kutoka ukawa na special seat zako hizo hizo 10 katika kila box. Kwa hiyo it's a high level, high quality stadium. Lakini pia uwanja wetu utakuwa ni uwanja wenye presidential suite. Kwenye second floor kutakuwa kuna chumba maalum cha marais, wanaweza wakaja kutazama mpira wakiwa salama kabisa. Tumeconsider vitu vingi, kwa mfano kwa watu wenye mahitaji maalum kutakuwa kuna lift zinazowapeleka watu juu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji mahitaji maalum, lakini pia other facilities ndani ya uwanja za kutoa huduma. Nje ya uwanja kutakuwa kuna shops za kuuza vifaa mbalimbali, kutakuwa kuna money services kama transfer za kibenki na ATM, kutakuwa kuna restaurant, sehemu za chakula zitakuwepo. Kwa hiyo uwanja huu umebeba vitu vingi na dhamira kubwa ni kuhakikisha una maximize matumizi yake.
President, samahani kwa swali la kuingilia tu la kimkakati.
Karibu.
Uwanja unaanza kujengwa lini? Lakini pia utagharimu kiasi gani, thamani yake, pengine estimation cost? Asante.
Asante. Uwanja unaanza kujengwa kesho. Mwanasheria, uwanja huu utaanza kujengwa kesho.
Asante.
Hivi tunavyozungumza,
Naona kama sauti haitoshi hapo, hebu tumia huu.
uwanja huu utaanza kujengwa kesho. Mwanasheria yuko hapa. Kinachohitajika, tumesha sign MOU leo. Kinachohitajika hapa ni kuomba vibali na kuanza kufanya kazi. Wale ambao wana matumizi ya uwanja kwenye kupaki watafute option nyingine. Lakini la pili, umeniuliza kuhusu gharama za uwanja. Gharama za uwanja tupo katika final stages. Tumeshapata gharama za structure, tumeshapata gharama za finishing, tupo katika hatua za mwisho za kukusanya tunasema furnitures na vitu ambavyo vinakuja kuingia kwenye uwanja. Na hii taarifa tutakuja kuitoa rasmi, uwanja huu utagharimu shilingi ngapi, wakati tunasaini makubaliano ya ujenzi wa uwanja na contractor. Kwa hiyo iache hiyo Juma, tutakapofika wakati tutataja sasa gharama za ujenzi wa uwanja. Ziko tayari. Estimated.